ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Tumezungumzia masala ya kusali kumi la mwisho. Tumesema sunna ni al-ijtihad wa ziyada fil ibadat. Sunna ni kujitahidi na kuzidisha kwenye ibada. Hii ndio sunna. Na ikiwa watu watasali, isiwe jamaa ile ambayo tuizungumzia ni taqib. Taqib mafukaha waitaja ni kuswali jamaa baada ya kuswali tarawih na witri. Hii haifai. Yani watu wakaswali kwa jamaa baada ya nini? Tarawih na nini? Na witr. Yani watu washaswali tarawih, washaswali witr, kisha wakarudi tena msikitini wakaswali jamaa. Hii haifai. Hii ni taqib ambayo maulama ukisoma taqib katika kutub za fuqaha waashiria ni sala ya tarawih na witr, kisha watu waswali jamaa baada hapo. Hii la shaka haifai. Hii la shaka haifai kwa kauli za mafuqaha wote kwamba haifai kuswali taqib. Tayib, na hii ambayo yasaliwa mtu akiwa hawataswali witr wakarudi wakaswali tena usiku kumalizia ile swala yao ya mwanzo, hii si taqib. Kama mathalan inaofanywa sasa hivi Haramain, Maka na Madina, kumi la mwisho wanafanya nini? Wazidisha kwenye ibada, waswali mwanzo usiku, rakaa 10, kisha watu wapumzika. Lakini swala ni ile, swala ni ile ile, si swala mbili tofauti, ni ile ile. Wapumzika mpaka mwisho usiku, watu waja kuswali tena, kisha wamalizia na witr. Hawaswali witr mwanzo kwa sababu si sawa. Wakiswali witr mwanzo kisha watu wakirudi tena jamaa, itakuwa hii ni taqib ambayo haifai. Kwa hiyo wale hawaswali witr zile usiku wa mwanzo wachelewesha mpaka mwisho, kisha mwisho ndo wakamalizia na witr usiku wa mwisho, waswali 10 nyingine, kisha wasali witr. Na hii sura baadhi ya maulama pia wengine wameikataa, lakini sahihi haina shida sura hii. Sura hii haina neno biidhnillahi taala, kwa sababu sahihi ni kwamba idadi ya rakaatu tarawih hakuna idadi maalum, au la ni kubaki kwenye 11 ama 13. Lakini atakayezidisha akaswali raka 20, akaswali raka 36, akaswali raka 42, si bid'a wala haina shida yoyote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salatu llaili mathna mathna, sala usiku ni mbili mbili. Kwa hiyo haikuwekewa idadi, na hii ndio sahihi katika aqwal za ahli ilm. Na maulama hapa wakazungumza, ikiwa maulama wa Hanabila, ikiwa mtu watasali ama watu watasali wakarefusha ile swala kama alivyorefusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sunna ni kubaki kwenye 11. Lakini ikiwa swala itakuwa ni fupi qiraa yake, basi wakasema ikiwa ni fupi qiraa, basi ni bora izidi rukuu na sujud, izidi rukuu na sujud. Ndio maana wa Hanabila waona kwamba ni rakaa 20, wengine waona 36, madhhab nyingine zaona ni rakaa 42, na zote ni kaul za ahli ilm. Kwa hiyo ni imma mtu kurefusha ama mtu wakasema kuongeza idadi ya rakaa, lakini aula hakuna shaka wala hakuna khilafu baina ulama kwamba ubora ni kubaki kwenye ngapi? 11, isizidi. Lakini mtu akizidisha haitwi bid'a wala haina shida yoyote. Tayib, masala ya kuwa tumesema hili 10 la mwisho yafaa watu wazidishe kwenye ibada, hii ndio sunna. Kwa hiyo yazidishwa kwenye ibada. Kwa ikiwa watu watasali kama walikuwa 20 za mwanzo, waswali mwanzo usiku, ibaki vile vile mwanzo usiku. Kama mwataka kupatia sunna ama watu wataka kupatia sunna, basi wairefushe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile zile rakaa 11, imma zirefushwe mpaka nusu ya usiku ama mpaka ile thuluthi ya mwisho ya usiku. Ama kama hilo haliwezekani, basi watu waongeze idadi ya rakaat. Maulama wazungumza hivyo. Na ama kuacha, yani kumi la mwisho ikahusishwa kumi la mwisho na kuacha swala mwanzo usiku na kunukuu swala ile ile kuipeleka mwisho usiku, la shaka hili halina dalili wala halina hujja wala burhan, wala hakuna katika maulama aliyofanya hivyo. Kwa hiyo hata wa Makka na Madina inayofanywa sura ile sio hii inayofanywa huku kwetu na baadhi Ya misikiti wakainukuu hii sala ya tarawih ikapelekwa mwisho wa usiku, rakaa zile zile, qiraa ni zile zile, kama ni juzu moja ni ile ile, haijazidi. Sunna ni kuzidisha, sio kunukuu ibada. Kwa ikiwa ni kufuata sunna kwenye ashrul awakhir, watu wakithirishe, warefushe qiraa, ama kama wao wataona qiraa haitarefusha, basi waongeze rakaat, waswali mwanzo usiku ngapi? Mathalan tuseme 8, kisha mwisho usiku mwingine pia warudi waswali 8, kisha wamalizie na nini? Na witr. Ama waswali 10 kisha waswali 10 mwisho usiku, kisha wamalizie witr. Wasiswali 10 na witr kisha warudi tena mwisho usiku waswali 10 na witr. Hii itakuwa sasa haifai. Waswali 10 mwanzo usiku, wasiswali witr, kisha warudi waswali tena jamaa wamalizie, kisha waswali witr. Hii ndio angalau sura hii ina wajhi kwenye dalili. Ama kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu inayotajwa kwamba as-sa'atu allati yanamuna anha afdal, kwamba ule muda wanaolalia ama kuichelewesha ni bora zaidi. Sikiza maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Badai'ul Fawaid, maana ya maneno haya ni nini? Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema ikhtalafa qawlu Ahmad fi ta'khir at-tarawih ila akhir al-layl. Kauli ya Imam Ahmad zimekuja kauli mbili. Je, yafaa kuichelewesha tarawih tukaipeleka mwisho usiku? Imam Ahmad aliulizwa hilo swali, je, yafaa kuichelewesha tarawih tusiswali mwanzo tuiswali mwisho wa usiku? Na hapa ifahamike hili swali lazungumziwa kwa Ramadhani mzima. Wazi? Hatuzungumzii takhsisi ya kumi la mwisho. Hapa kuna tatizo la takhsisi, hilo liache kando, ni tatizo lake kivyake. Hili swali ni je, Ramadhani mzima, Ramadhani watu wakamua bora tuswali mwisho wa usiku ama tuswali mwanzo wa usiku? Imam Ahmad ibn al-Qayyim asema ana kauli mbili kwenye hilo. Fa'anhu, katika kauli yake asema in akharu al-qiyama ila akhiri al-layli fala bas, ikiwa watachelewesha qiyam mpaka mwisho wa usiku wakaswali haina shida. Na hapa ifahamike, ikiwa watu wameamua kufanya hivyo basi ni kuanzia mwanzo wa nini, wa Ramadhan, lakini sio 20 za mwanzo watu waswali mwanzo wa usiku kisha 10 la mwisho wafanya takhsisi ya kuiweka mwisho wa usiku. Hii takhsisi hapa ndio ina ishkali. Kwa akasema wakichelewesha la bas. Hii ni kauli ya kwanza katika kauli yake. Kama qala Umar, asema Ibn al-Qayyim, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab, fa inna as-sa'ata allati yanamuna anha afdal, ule muda ambao walala basi kuswali wakati ule ni bora zaidi. Tayib, waliannahu, asema na kwa sababu asema yahsulu qiyamu ba'da raqda, na kwa sababu ubora ule wapatikana kwa sababu qiyam yapatikana baada ya kulala, sababu kulala kisha kuamka. Qala Allah ta'ala, Allah sema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kiamo cha usiku na kisomo cha usiku ni ashaddu wat'an, ni chaafikiana zaidi, maneno yanayosomwa zaidi usiku yaafikiana zaidi na moyo, wa aqwa muqila, kwa sababu usiku ule ukiswali huwa ule utulivu na ile khushu' yapatikana zaidi kuliko wakati mwingine. Tayib, qala, asema Ibn al-Qayyim, endelea, warawa Abu Dawud, na Abu Daud amepokea pia an Ahmad, rawa Abu Daud anhu, amepokea pia kauli nyingine tofauti na hii ya kwanza kwa al-Imam Ahmad asema la yuakharu al-qiyamu ila akhir al-layl, isicheleweshwe kisimamo cha tarawih mpaka mwisho wa usiku. Kwa nini? Akasema sunnatul muslimina ahabbu ilayya, sunna ya Uislamu yapendeza kwangu zaidi kuliko hiyo kuchelewesha. Sunna ya Uislamu tarawih ni kuswaliwa mwanzo wa usiku. Na haya maneno pia amenukuu Ibn Qudama al-Maqdisi kwenye Al-Mughni. Kwa hiyo sunnatul muslimina ahabbu ilayya, na kisha akataja wajhi ya hiyo nini, asema Ibn al-Qayyim ni fi'lu sahaba, kwamba masahaba hawakuwahi kuchelewesha nini tarawih, yani wakaitoa mwanzo usiku wakaipeleka mwisho usiku, haikupokewa kwenye fi'li ya sahaba. Kwa hiyo masahaba hawakuwahi kufanya hivyo. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, wa yuhmalu qawlu Umar radiyallahu anhu, na haya maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yale kwamba as-sa'atu allati yanamuna anha afdal, ule wakati ambao walala ni bora zaidi kuswali.
Haya maneno manake ni nini? Sikiza maneno Ibn al-Qayyim anavyoeleza, asema haya maneno manake ala targhibi yuhmalu qaul Umar, haya maneno ya Umar yuhmalu ala madha? Ala targhibi fi salati akhir al-layl. Sikiza vizuri, kufanyia watu targhib kuswali mwisho usiku, liwasilu qiyamahum ila akhir al-layl, liwasilu qiyamahum ila akhir al-layl. Maana haya maneno ni kwamba watu waswali mwanzo usiku, waunganishe kule kuswali kwao mpaka wafikiwe na mwisho usiku. Wazi. Kwa hiyo haina maana kwamba watu wasiswali mwanzo usiku kisha tulale tuamke mwisho usiku, rakaa zile zile, kisomo kile kile. Hii si sunna. Ikiwa ni sunna, maneno ya Umar ibn al-Khattab manake ni kwamba watu waswali vile vile kuanzia mwanzo usiku na wapate raghba hili kumi la mwisho, waunganishe wafanye liwasilu ila akhir al-layl, waunganishe mpaka mwisho usiku, yani waswali usiku mzima. Hii ndio sunna. Kwa hiyo Umar, haya ndio maneno ya Umar kama alivyoashiria Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim radhiyallahu anhu wa rahimah. La annahum, kisha Ibn al-Qayyim akamalizia, siwe kwamba umefahamu ukasema si hivyo, asema la annahum, haina maana ya maneno haya yuakhirunaha, waicheleweshe ile swala, walale mwanzo usiku waswali mwisho usiku. Haya siyo maana ya maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa huu ni Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hii sura ambayo yafanyika kwetu la shaka si katika sunna, la shak, wala haina dalili, wala si sawa kufanya hivi, bali ni kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kinyume na walivyofanya masahaba na walivyoelewa wema waliotangulia. Mtu labda aweza akasema lakini swala hii kama ile ya Makka na Madina. La, ni tofauti, ni tofauti. Angalia ile sura ambayo yafanywa kule Makka na Madina, kuswali mwanzo usiku 10 alafu mwisho usiku 10 kisha wakamalizia na witr, ni sura ambayo pia baadhi ya maulama tumesema wafanya nini? Wameikataa. Wacha hii ambayo haijulikani kabisa, hii ile pia baadhi ya maulama wameikataa. Lakini Sheikh Abdullah Ababtain rahimahullahu ta'ala asema kwenye Durar Saniya juzuu ya 4 ama ukurasa wa 364, lakini sina hichi kitabu, nimekitoa kwenye mauqi. Sina hichi kitabu, nimenukuu hii namba kwenye mauqi. Asema Sheikh Abdullah Ababtain rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kuwajibu wale wanaokataa ile swala inayoswaliwa Makka na Madina, akasema mas'alatun fil jawabi amma ankarahu ba'd an-nasi ala man salla fil ashr al-awakhir min Ramadan ziyadatan ala al-mu'tad fi al-20 al-awwal. Sikiza maneno vizuri, ziyadatan ala al-mu'tad. Hii masala ni kwenye kujibu wale waliokataa ama baadhi ya watu kukataa yule anayeswali 10 la mwisho katika mwezi wa Ramadhan wakaswali ziada ya vile ilivyozoeleka kwenye 10 la mwanzo, ziada, sio zile zile, ziada. Asema wasababu inkariha lidhalik, na sababu labda ya kukatalia hivyo au kukataa hivyo, ghalabatul ada, kwa sababu ada nyingi watu waona yabaki vile vile. Waljahlu bisunna, akasema na wengine labda hawafahamu kwamba hii ni sunna. Wama alayhi sahabatu wattabi'una wa a'immatul islam, na jambo ambalo wamelifanya masahaba na tabi'un na a'immatul islam. Asema fanaqul, tusema hivi, qad waradat al ahadithu عن النبي صلى الله عليه وسلم بالترغيب في قيام رمضان. Zimekuja hadithi kwenye kutilia watu raghba, kuwaraghibisha watu kwenye kuswali ama kusimama kwenye mwezi wa Ramadhan, walhathi anhu, na zimekuja kwenye kunini, kutilia mkazo kwenye jambo hilo, wa ta'kidi dhalika fil ashrati au fi ashri al-awakhir, na zikatilia mkazo zaidi kwenye makumi ya mwisho. Asema idha tabayyana annahu la tahdida fi adadi tarawih, ikibainika kwamba hakuna idadi maalum ya rakaa za tarawih, ikibainika kwamba hakuna idadi maalumu za rakaa za tarawih. Kwa hiyo hawa maulama wao wanaofanya vile, kwanza ifahamike wao waona idadi za tarawih hazina nini, yani hakuna idadi maalum ya rakaa za tarawih, tofauti na huku wetu wengine wanaona haifai kuzidisha zaidi ya hapo. Kwa hiyo hapo ni tofauti.
Tofauti. Wale waona idadi rakaa za tarawih hazina idadi, waweza kuswali hata 50. Lakini huku kwetu wengine waona haifai kuzidisha zaidi ya 11, na usahihi kwamba haina shida. Aseme ikifahamika kwamba idadi ya rakaa za tarawih hazina muda maalum, wa anna waqtaha inda jami'i al-ulama'i min ba'di sunnati al-isha'i ila tulu'i al-fajr, na pia ikifahamika kwamba wakati wake wa tarawih waanza kuanzia baada al-isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wa anna ihya al-ashr sunnatun muakkada, na ikifahamika pia kwamba kuhuisha masiku 10 ya mwisho ni sunna iliyokokotezwa. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sallaha layali jama'atan, na mtume sallallahu alayhi wasallam aliziswali masiku kama hizo hadithi tulizotaja ya Abi Dharr na nyinginezo huko nyuma, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali jamaa msikitini. Asema fakaifa yunkaru, sikiza maneno vizuri ya Abdullah Babtain, fakaifa yunkaru ala man zada fi salati al-ashr, ala man zada fi salati fi al-ashr al-awakhir, vipi akataliwe yule mwenye kuzidisha sala, sio mwenye kunukuu, mwenye kuzidisha. Ala man zada fi salati al-ashr al-awakhir, yule mwenye kuzidisha kwenye sala ya 10 la mwisho, amma yafaluha awwala shahr, akazidisha zaidi ya vile alivyofanya kwenye mwezi yani mwanzo wa mwezi. Asema fayusalla fil ashr, yasaliwa ama yusalli fil ashr, yule mtu ambaye alizidisha yaswali kwenye 10 la mwisho, awwala al-layl, mwanzo wa usiku. Kwa hiyo hakusema anukuliwa awwala al-layl, yaswali vile vile mwanzo wa usiku, kama yafalu fi awwali shahr, kama alivyokuwa yuwafanya kutoka mwanzo wa nini wa mwezi, au qalil au kathir, ama azidishe ama apunguze kidogo zile raka kama alivyokuwa yaswali, lakini ama aongeze ama apunguze ama vile vile, min ghairi an yutir, lakini kwa sharti asiswali nini witr, asiswali witr kwenye mwanzo wa usiku. Wadhalika, na kufanya hivyo liajli dhaif, ni kwa yule labda mtu ambaye ni dhaifu, atalala usiku hataweza kuja kuswali ule usiku, mwingine hawezi. Kwa hiyo ibaki vile vile swala waswali mwanzo usiku, mtu akiswali aweza kuswali zikaswaliwa zile rakaa, kwa sababu kuna wengine madhaifu wakienda hawataweza kurudi. Au liman yuhibbu al-iqtisara ala dhalik, ama kwa yule ambaye yupendelea ibaki vile vile isiongezeke. Thumma yazidu ba'da dhalika ma yassara Allahu fil jamaa, kisha baada ya hapo, baada ya nini? Baada ya watu kupumzika, kisha wakaja mwisho usiku, azidishe rakaa atakavyotaka, waswali kwa jamaa. Wa yusamma aljami'u qiyaman wa tarawih, na zote zaitwa qiyam na zaitwa tarawih. Wazi? Kwa hiyo hii sura anayoitaja Sheikh Abdullah Babtain ni tofauti kabisa baina thara wa thuriya na hii sura inayofanywa kwetu huku. Kwa hii kuacha kuswali mwanzo usiku, kunukuu ile swala kuipeleka mwisho usiku, la shaka hili halina dalili, halina dalili wala halikufanywa na salaf as-salih. Kwa hiyo usahihi, imma watu wazidishe kwenye qiyam, yani warefushe swala, ama wazidishe kwenye rakaat, lakini isinukuliwe swala. Sheikh Saleh Al-Fauzan, nimalizie na maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Ithaf Ahli al-Iman bimajalisi shahri Ramadan, asema Sheikh Saleh Al-Fauzan, wa amma al-ashru al-awakhir min Ramadan, ama makumi ya mwisho ya Ramadan, fa innal muslimina yaziduna min ijtihadihim fil ibadati iqtidaan bin nabiy sallallahu alayhi wasallam, Waislamu wazidisha, ifahamike, sio wanukuu, wazidisha kwenye ibada, wazidisha ijtihadi yao kwenye ibada kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa talaban li lailatul qadr, na kutafuta lailatul qadr, kwa sababu Mtume alikuwa akihuisha ule usiku, allati huwa khairun min alf shahr, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Asema falladhina yusalluna 23 rak'atan, wale wanaoswali rakaa 23 fi awali shahr, mwanzo wa mwezi, yani 20 na mwanzo wanaoswali 23, yaksimunaha fil ashri al-awakhir, usiku ama kumi la mwisho zile 23 wafanya nini? Wazigawanya. Wazi? Fayusalluna 10 rak'atin fi awwali al-layl, wakaswali 10 Rakaa 10 mwanzo wa usiku, yusammunaha tarawih, hizi wakaziita tarawih. Wayusalluna 10 min akhir al-layl, kisha 10 zilizobaki wakaziswali mwisho wa usiku. Yutilunaha ma'a alwitri bi thalathi rak'at, wakarefusha zile 10 za mwisho pamoja na witri kwa rakaa 3. Wayusammunaha qiyama, na hii wa mwisho ita qiyam, lakini hii haina shida, tarawih na qiyam tumesema ni hiyo moja. Kisha akasema wa hadha ikhtilafun fi tasmiyati faqat, na hii ni ikhtilaf kwenye majina peke yake, lakini swala ni ile ile moja. Wa illa fakulluha yajuzu an tusamma tarawih au tusamma qiyaman, ama yote yafaa kuitwa tarawih na yaweza kuitwa qiyam. Wa amma man kana yusalli fi awwal shahr 11, Sheikh Fauzan asema ama yule mwanzo wa mwezi siku 20 za mwanzo alikuwa akiswali rakaa 11, au yusalli 13 rak'atan, ama akiswali rakaa 13, fa innahu yudifu ilaiha fil ashr al awakhir. Kwa hiyo mtazamo wa Sheikh Fauzan asema 10 la mwisho azidishe, sio azinukuu, azidishe. Fa innahu yudifu ilaiha fil ashr al awakhir 10 rak'atin, azidishe kwenye 10 la mwisho rakaa 10. Yusalliha fi akhir al-layl, hizi zilizozidishwa ataziswali mwisho wa usiku. Wayutiluha, na azirefushe, ightinaman li fadli al-ashr al-awakhir, kwa kutaka fadla zinazopatikana katika masiku 10 ya mwisho. Wa ziyadata ijtihadin fil khair, na kuzidisha kujitahidi kwenye khairi. Walahu salafun fi dhalika min as-sahaba, na anawema kwenye hilo katika masahaba waliofanya hivyo. Wa ghairihim, na wengineo, mimman kanu yusalluna 23 rak'a, na wengineo katika wema waliokuwa wakiswali rakaa 23. Tayib, fayakunu jamaa baina alqawlain, atakuwa amekusanya baina kauli mbili, yani kauli ya kuswali 13 rak'a kwenye 10 la mwanzo na kauli ya kuswali 23 rak'a kwenye 10 la mwisho. Kwa hiyo ukiangalia maneno ya maulama, 10 la mwisho mtu afaa jitahidi na azidishe kwenye ibada, kwenye kuongeza. Kwa hiyo imma zile rakaat ziongezwe, na hii sio kwamba ikiwa mtu aona la mimi sitaki kuzidisha zaidi alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa. Kwa hiyo sunna ni wewe ufanyeje? Urefushe ile qiyam, hiyo ndio sunna. Lakini ama kubaki kwenye raka zile zile hata 10 la mwisho, Sheikh Fauzan rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye maneno mengine anasema hii ni kinyume na sunna, hawa khalifu sunna hasa. Kwa hiyo ni imma zizidishwe idadi ya rakaat, japokuwa mimi sioni hivyo kuzidisha kwenye idadi ya rakaat. Mimi naona sunna ni kurefusha zile zile 11 zirefushwe. Hata kama watu watataka kubaki kwenye zile zile wakaamua lazima tuje tuswali mwisho usiku, basi zirefushwe, kwa sababu ndio sunna kurefusha kwenye ama 10 la mwisho la Ramadhani. Kwa hiyo kama tulivyozungumza pia jana, mtu labda akisema lakini kuna Lailatul Qadr, tutabaki pale pale. Lailatul Qadr iko usiku mzima, haianzi wakati wa mwisho. Lakini ule ni wakati bora wa kuswali. Ni kweli, mbona hamkuanza hivyo toka Ramadhani ama 20 za mwanzo alikuwa si wakati bora? Kwa hiyo ni imma useme ni kwa ajili ya Lailatul Qadr, tukwambia Lailatul Qadr yaanza mwanzo wa usiku, na imma useme ni kwa ajili ya ubora wa ule wakati, tukwambia ubora wa wakati ule uko mwaka mzima, hauko kwenye makumi mwisho ya Ramadhani. Kwa hiyo kitu ambacho ni ishkal ni hii takhsis ya kuhusisha makumi mwisho ya Ramadhani, kubadilisha tarawih kuitoa mwanzo kuipeleka mwisho. Na nimesema najua ndugu zangu wanaofanya hivi, baadhi ya ndugu zetu wanaofanya hivi, na tunasema toa wapenda, walakin alhaqa ahabba ilaina, lakini haki twaipenda zaidi. Kwa hiyo hatuwezi tukafungia macho jambo kwa kuwa lafanywa na baadhi ya wenzetu, ndugu zetu, acheni wajua, tambiana sisi sisi. Sisi sisi. Hii ndio haki ilivyo, na ahli sunna twatamayaz kwa hivyo. Ahli sunna yatamayazuna kwa hili jambo la kwamba tukiona mtu ametoka kwenye usawa twamrudisha. Mwenzetu akikosea pia twamwambia. Mtu akikosea yuambiwa. Na hii hatuambii mtu maalum, tuambia Waislamu wote.
Iwe ni misikiti ya sunna, iwe si misikiti ya sunna, hili jambo halipo sahihi wala halijathibiti kwa Mtume wala kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaamal maneno ya Imamu Ahmad, sunnatul muslimina ahabbu ilayya, kuonesha sunna ya Uislamu Ramadhani ni kuswaliwa mwanzo wa usiku. Tumesema mwisho ama makumi ya mwisho, kama watu watakao kuzidisha basi wafuate kama hivi alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warefushe. Ama kama sura hiyo haiwezi, basi akal shay wafuate ile sura ya maulama wengine waliona ni jawaz, waongeze idadi ya rakaat za tarawih. Wallahu ta'ala alam. Haya ndio nimeyakusudia kuyafikisha na tuliashiria jana, lakini hizi hadithi madamu zimefungamana na hilo. Wallahu ta'ala alam. Hadha ma aradna wa bil khairi qasadna, hakuna tulichokusudia isipokuwa ni khairi. Ikiwa nimemkwaza mtu, labda ameona mbona tuambie jambo ambalo sisi tumelizoea, ndivyo hivyo haki ilivyo, ikija waifuate. Haki ilivyo ikija ifuate, usifuate hawa ya nafsi. Na kwa kuwa lakini miaka yote tushafanya, leo tu watu wa sunna wakiona jambo haki ishafika, hawataki kujua atakayesema nyuma ya mgongo wao, shauri zao. Madamu ni haki watu wafaa waifuate. Na ikiwa mtu ana dalili kinyume na hili azibainishe. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haina maana kwamba si sadiqin, lakini katika ikiwa kuna dalili zibainishwe, na si lazima nifuate mimi. Mtu pia akitaka kuweka darsa akabainisha adilla zilizothibiti, na yeke muhadhara ataje adilla zilizothibiti kwamba watu kumi la mwisho wafaa kunukuu hivi hivi, sio Ramadhani. Usiniletee dalili za ukaniletea dalili za ama kwamba Ramadhani haina shida kuswali mwisho usiku ama mwanzo usiku. Kumi la mwisho, kuhusisha kumi la mwisho, kutoa tarawih mwanzo ukaileta mwisho usiku. Nataka dalili za hivyo, kwa sababu sote ahli sunna afahamu msingi mkubwa wa kuwa kuhusisha jambo ambalo sheria haijaihusisha. Sote hilo tulifahamu. Kwa mtu ambaye ana adilla kinyume na hivyo, fabiha wa ni'ma, na ikiwa hakuna na haki ndio hivyo, na naitakidi na hadha alladhi adinu Allah bihi, hii ndio ambalo unaona ni haki na ndio dini ambayo namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwalo. Kwa ni haki, ukiona imefahamika ifuate. Barakallahu fikum.